Serikali haitatuitisha the number of learners, wataangalia system ili watume capitation ya hawa watoto. Kwa hivyo mzazi uko na jukumu kubwa sana. Monday, anza leo hii, anza kutafuta birth certificate ya mtoto wako. Na wale ambao nimesikia kidogo hawana ID, ID siku hizi inachukua muda gani? 10 days. Endeni mkachukue IDs kwa sababu hiyo system inataka all the information about the guardian. Hata kama mtoto hana mzazi, ako na yule anamsimamia. Hivyo vitu vinatakikana sana. Kwa hivyo nimekuja hapa kuambia ya kwamba hawa watoto si eti hawawezi fanya vizuri zaidi, na mnaona ya kwamba this year wamefanya, last year wamefanya vizuri and I am sure this year they will do even better. Ama ni aje? Wanafunzi form 4s wako wapi? Inua mkono juu kama wewe ni form 4. What is the mean score for this year? Mumesikia wamesema 7.0. Na hiyo ni mean score ya shule zile za juu kabisa. Kwa hivyo hii shule ni sawa na zile shule huwa mnaita ni za juu. Ni sawa na hizo shule, msiende kutafuta zingine. Ni hii shule yetu ambayo tutaiinua kupitia kusupport huyu mtoto. Kwa hivyo ninaomba support ya wazazi. Mheshimiwa amefanya yake, walimu wamefanya yao, BOM wamefanya yao, wanafunzi wanang'ang'ana kufanya yao. Na je, wewe mzazi, si utusaidie pia kufanya yako, kuhakikisha huyu mtoto anaingia shule pale Linjoka Primary, pale Lukununu na kila mahali, maana najua mko na watoto all over. So let our children go to school. Wacheni watoto wetu waende shule, na wakienda shule, maana siku ile mtoto amekosa shule, hayo masomo ambayo mwalimu amefunza huwa harudi, hiyo inaenda ikipita. Kwa hivyo mtoto wako ana lose a lot.